Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa wale ambao wamepata ya time on HAS_BILLION leo ya kuweza kwenda kwa social media platforms, watakuwa wamekutana na habari hii ya timu ya Simba kuweza kutambulisha jezi zao mpya. Imekuwa ni moja kati ya habari kubwa leo ambazo zimejitokeza. Wale ambao wamepata ya time ya kuweza kukutana nazo mitandaoni, najua pia watakuwa wamekutana na jumbe kadhaa ambazo ni nyingi by the way zilizoweza kuwekwa kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Na ukiachana na hizo jumbe kadhaa ambazo zimeweza kupelekwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile kwa upande wa wachezaji wenyewe, Mwana HAS_BILLION, wachezaji wa Simba wamekuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuongelea jezi zao ambazo wamezipokea. Of course unajua kwamba wanasema kipya kinyemi, na kwa timu ya Simba leo mara baada ya kuweza kupokea jezi hizi wamezungumza mengi pia. Of course nimepata ya time ya kuweza kupita kwenye peji za wachezaji wa Simba na kuangalia wao walikuwa wanazungumza nini. Wengi wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hizi jezi, na hata ukiachana na wachezaji wa Simba Mwana HAS_BILLION, lakini pia wale mashabiki wa timu ya Simba nao wamekuja kuzungumza mambo mengi kuhusiana na hizi jezi. Nao pia kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na mambo ya kuzungumza hususan kuhusiana na hizi jezi ambazo zimekuwa introduced siku hii ya leo. Ukiachana na masuala ya mashabiki, of course pia tumepata nafasi pia kuweza kuona baadhi ya watu ambao wameonekana wakiwa wamevaa hizi jezi, nao pia ni sehemu ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzungumza vingi kuhusiana na hizi jezi. Na uhakika kwa Mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni sehemu ya wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana na hili, nao pia watakuwa ni sehemu ya watu ambao watakuwa wamejionea kile ambacho leo kimeweza kufanyika. So moja kati ya habari ambayo leo imeweza kuzua gumzo zaidi ilikuwa ni kuhusiana na hizi jezi ambazo timu ya Simba imezitangaza siku hii ya leo. Nimepata nafasi pia Mwana HAS_BILLION ya kuelekea kwenye akaunti mama zaidi ya timu ya Simba kuona Simba wao mara baada ya kuweza kutambulisha hizi jezi waliongea nini na nini kuhusiana na hizi jezi mpya ambazo wameweza kuzitangaza. Kulikuwa kuna mambo mengi ambayo wao waliyazungumza, na miongoni mwa vitu ambavyo walivizungumza kwa upande wa klabu ya Simba, kwanza ni kutangaza ujio wa hizi jezi kwa mara ya kwanza, na wakawa wametumia akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuandika ujumbe mahususi kabisa ambao ulikuwa ni ishara ya kutangaza jezi hizi. Wale ambao ni wafuatiliaji sana mitandaoni, especially mtandaoni Instagram, najua pia watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kukutana hiki ambacho Simba wao waliweza kukizungumza, na ilikuwa ni moja kati ya habari ambazo ziliweza pia kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mara ya kwanza Simba waliweza kuposti teaser ya kuonesha kwamba jezi hizi zimezinduliwa. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kuwafanya watu wengi kutambua kwamba Simba ametangaza jezi mpya, na kwa mara ya kwanza kabisa pia wakati wanatangaza hilo wakawa wamedupostia picha ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kutakuwa kuna press conference ambayo itafanyika, na mara baada ya kuweza kutangaza hivyo, nadhani wana HAS_BILLION walio wengi pia walipata nafasi ya kuweza kukutana hili tangazo ambalo Simba walikuwa wamelitangaza. Waliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: taarifa kwa vyombo vya habari, halafu akaweka hashtag nguvu moja, na baadaye pia Mwana HAS_BILLION wakawa wameachia pia picha ya press conference. Wale ambao wamepita mitandao najua watakuwa wamekutana hii picha, ikiwa ni kama sehemu ya kuonesha kwamba Simba wanaenda kuongea na waandishi wa habari. Lakini pia mara baada ya timu ya Simba kuweza kutangaza hilo tangazo kwamba atakuwa anaongea na waandishi wa habari, ilikuwa ni habari ambayo ilikuwa imevuma na ikawa imeonekana pia kwa social media platforms na ikawa imetangazwa hivyo. Lakini baadaye sasa Ezekiel Kamwaga ambaye huyu ni kaimu msemaji wa timu ya Simba alipata nafasi na yeye pia kuweza kuzungumza kuhusiana na slogan mpya ya timu ya Simba. Kwa upande wa Ezekiel Kamwaga alisema slogan ya Simba Day 2021 ni one team one dream. Tukimaliza na asubuhi tu twendeni wenye nchi. Kaimu wa kitengo cha habari na mawasiliano. Kama nilivyokuambia, Ezekiel Kamwaga ni kaimu wa kitengo cha habari na mawasiliano kwa upande wa timu ya Simba, ndiye ambaye aliweza kusimama mwana HAS Billion na kuzungumzia hizi jezi mpya ambazo timu ya Simba ilikuwa imezipokea. Miongoni mwa vitu ambavyo viliweza pia kuja kuzua taharuki kwa siku hii ya leo ilikuwa ni kauli ambazo ziliweza kuja kujitokeza, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Ezekiel Kamwaga aliweza kusisitiza watu leo, akawaambia wana HAS Billion ya kwamba kulingana na hizi jezi mpya ambazo tumeweza kuzitangaza, basi hamna budi pia kuweza kutegemea makubwa kwa timu na klabu ya Simba. Na kupitia pia ukurasa mama zaidi wa mtandao wa Instagram wa klabu ya Simba, waliweza kuja kuandika ujumbe mahususi kwa ajili ya mashabiki wa timu ya Simba. Waliandika ujumbe ambao mwana HAS Billion ulikuwa unasomeka hivi: maombi ya jezi kutoka kwa mashabiki wa Simba yamekuwa ni makubwa sana na uongozi umeona ni vyema kuwasikiliza. Natangaza rasmi kwamba kuanzia sasa jezi mpya za Simba zinapatikana sasa kwenye maduka ya Vunja Bei nchi nzima. Na then klabu ya Simba wakawa wameandika ujumbe wa Ezekiel Kamwaga. Ilikuwa ni hashtag pia ambayo ilikuja kumaliziwa hapa, wakaandika hashtag Simba Day 2021 na wakaandika pia hashtag nguvu moja. So huu ni ujumbe mahususi wa timu ya Simba ambao ulikuwa umeandikwa kwenye ukurasa wao mama zaidi wa mtandao wa Instagram kudokeza wana Simba ya kwamba Simba jamani ye, leo jezi zitakuwa zinaachiwa rasmi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakasema kwamba jezi zimevuja. Uzi huu kuanzia uzi huu ambao unaweza kuwa unauona hapa ambao umechanganya rangi fulani hivi kama kijani hivi ambacho unaweza kuwa unakiona blue fulani kijani fulani, lakini sio dark blue, na then ukachanganywa pia na hiyo color nyingine ambayo unaweza kuwa unaiona. Of course baadaye wakakaa kwenye pose kama ambavyo unaweza kuwa unaona, then baadaye pia wakawa wameshare na sisi uzi huu tena mweupe ambao pia mwana HAS Billion unaweza ukawa unauona, ikiwa ni moja kati ya habari kubwa ambazo leo mimi binafsi nimezipokea, nikasema hizi ni habari ambazo sina budi kushare na mwana HAS Billion ambaye amekuwa akiungana na mimi kile napoitwa leo pale ambapo nakuwa nimezipokea habari kubwa, na nitakuwa pia ninashare na yeye habari hii. Lakini pia kwenye suala la jezi hizi pia ambazo unaweza ukawa unaziona mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea pia maeneo ya ufukweni kidogo, wakapiga picha kama ambavyo mwana HAS Billion unaweza ukawa unaiona pia hii picha. Ni moja kati ya picha ambazo zimebamba sana kwa siku ya leo mitandao. Nadhani kwa upande wa Simba kulikuwa na mambo mengi. Ezekiel Kamwaga pia aliweza kuweka wazi masuala ya viingilio bwana, sio tu jezi mpya hizi ambazo tunazitazama, aliweka pia clear kabisa masuala ya viingilio. Aliweza kuandika ujumbe huu hapa na Simba pia akawa ameandika. Ngoja niusome kwa ajili yako mwana HAS Billion. Viingilio vya Simba Day 2021 vitakuwa kama ifuatavyo. Kwenye upande wa Platinums, viingilio itakuwa ni shilingi 200,000 za Kitanzania kwenye mzunguko wa Platinums, lakini kwenye mzunguko pia wa VIP itakuwa ni shilingi 30,000 na mzunguko wa VIP B and C itakuwa ni shilingi za Kitanzania 20,000, lakini pia kwenye mzunguko wa kawaida sasa itakuwa ni shilingi 5,000. Ni kauli ambayo ilisikika wakati Ezekiel Kamwaga akiwa anatangaza swala la gharama za viingilio kwa wale ambao wataingia pale uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kusherehekea Simba Day. Lakini pia mwana HAS Billion baadaye ndo akawa ametambulisha swala la uzi mpya na mambo yakawa yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na uzi mpya, watu wakazungumza vingi, wakapata nafasi pia ya kuwapeleka wachezaji wao uwanjani, amini ufukweni, ni kama uwanja ufukweni mwa bahari. Ukiangalia hizi picha kwa mbali, kwa nyuma kabisa, unaona kama vile kuna maji kwenye huu uzi mweupe ambao unaitazama mwana HAS Billion. Hebu tazama vizuri na mimi. Kwa mbali kama kuna wingu, halafu pia kuna maji, na ni sehemu ambayo wao walikuwa wameenda kupiga picha kwa ajili ya tangazo hili la jezi mpya. Na of course uzi ukiwa umesimamiwa na Fred Vunjabei. Leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo nimepata ya time ya kuweza kukutana nazo, na of course nimezitazama kwa kina zaidi Ni moja kati ya habari ambayo mimi leo imenibidi niweze kuhabarisha, ikiwa ni habari yangu ya kwanza kabisa ambayo nimeisogeza kwa ajili yako. Ninayo pia story nyingine kwa ajili yako leo, nikiwa nimemaliza na story ya kwanza ambayo nimeipokea kwa ajili yako mwana HAS_BILLION, naomba nikusogeze pia kwenye story nyingine. Habarika na HAS_BILLION live kutokea hapa HBTV Online. Nilikuwa na story ya kwanza kuhusiana na jezi mpya za timu ya Simba, nadhani pia umepata nafasi ya kuweza kuziona.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.